Na mimi naitwa Mohamed Hassan. Mimi ni watu wa familia. Kwa kweli ile kitu leo umetupata, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika sisi wote tumetoka Mungu na inshallah tutarudi kwake, hiyo ni haki. Ya pili kuhusu ile incident leo ambayo imetupata ni mambo ambayo imetumiza sana kwa kweli, kwa sababu sisi watu wa pwani ile mahali tunajua na watu wanakuja holiday ni huku pwani, na pwani ile raha watu wanakujia ni hiyo swimming pool, hiyo bahari, hiyo everything. Hiyo yote inatakana ikuwe na precautions, na kila swimming pool inahitaji watu ambayo wanahusika na kuangalia hali ya watoto. Lakini ile kitu imefanyika, na hii si mara ya kwanza kabisa imetufanyika. Hii I think this is the second one, not even the third. This is I think the second one, na hiyo sasa inatuonyesha ya kwamba kuna ulegevu mahali fulani, na hiyo sasa jukumu yote kabisa sisi tunarushia kwa county government. County government tunamwambia please pull up your socks. Hii shida imerudia rudia, imekuja mara mbili, na ni kitu ambayo inaonekana kuna shida mahali fulani. And this time round tunataka heads must roll, somebody somewhere should take responsibility. Tunataka mtu ambaye anachukua hiyo responsibility, kwa nini ilifanyika hizi kitu. And also we urging the national government to speed up this process, waulize county government what is happening, county government pia waulize hapo chini what is not going well, kwa sababu hawa ni watoto ambaye ni wadogo sana, walikuwa wanatakana waeleze wafanye hivi, fanyeni hivi, kaeni hivi. Ni watoto ambaye wanatakana wachunge maisha yao, na pia we are urging children department also to come forward and ask the right of these children, kwa nini walikufa namna hii. Sasa kwa sisi kwa familia, alhamdulillah ala kulli hal, sisi leo tutazika watoto wetu, lakini serikali tunataka tutafutia haki yetu, na insha Allah taala tunatarajia mambo mzuri insha Allah. Shukran.